Wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini juma hili la tatu leo ikiwa ni tarehe 25, ikiwa ni wiki ya kimataifa kwa maana klabu bingwa barani Afrika na shirikisho barani Afrika. Nipo na yule ambaye anaimiliki shirikisho kwa hivi sasa, na yeye akiwa na mengi matarajio kwa upande huo kuvuna mafanikio, akianza na Bravos ya Angola. Mechi ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka ikiwa ni 2024 25. Mwaka 2024 kumrazi, msimu wa 24 25. Anatarajia mengi zaidi kutoka kwa kikosi chake, lakini vivyo hivyo pia Young Africans ambao ni mabingwa watetezi wao wanashiriki klabu bingwa na watapapatuana na Al Hilal siku ya kesho tarehe 26. Mengi tunatarajia kwa 90 dakika kwa wawakilishi wawili ambao wanawakilisha katika nafasi mbili tofauti, mmoja klabu bingwa, mwingine shirikisho. MZEE Masatu, asubuhi ya hii leo, asalamu alaikum.
Alaika salam, vipi shehe wangu?
Salamu, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo yetu. Hongera kwake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kupata kutunikiwa shahada ya utumishi bora na Chuo Kikuu cha Mzumbe. Hongera sana. Na sisi tuko pamoja naye. Mungu aendelee kumjalia afya njema. Tuko pamoja. Bwana Jafet, wiki ya Simba mpaka leo bado siku mbili. Lakini niwaambie tu wana Simba. Tumetoka kwenye ligi, sasa tumekuja kwenye mechi za kafu za shirikisho. Ni wana Simba, mimi labda nijaribu kuongea nao kidogo. Ni aibu kama utakuna kuna jinasibu mbele ya watu kwamba we ni mpenzi wa Simba, mpaka leo hii huna tiketi, huna jezi ya Simba, unakwenda kuiangalia timu ambayo ilikuwa mwaka huu katika shirikisho ilikuwa pot 1. Ilikuwa pot 1. Halafu unakwenda kuiangalia Simba ikiwa inaongoza ligi bora barani Afrika ya sita Kwa ubora.
Kwa ubora.
Ligi ya NBC Tanzania. Sasa hivi tiketi una?
Ni aibu.
Wala jezi una? Sio aibu tu. Ni dhambi kubwa. Mungu inabidi Mungu aende akakuulize.
Kumbe inahamia kwenye dhambi.
Ni dhambi.
Mimi nikahisi ni aibu.
Ni dhambi. Leo Simba hii wewe uko barabarani unajisifia, wewe Simba safari ni bora, ina Ferdinand Mavambo, ina Jia Nishaua, ina Pinpin Camara, ina Captain Shabalala, ina Shomari Kapombe, au sio? Ina Okojefa. Unajisifia barabarani, tiketi una? Wala jezi ya Simba una?
Hapo umemtaja Shabalala na chombo chake hapo.
Shabalala captain na imani ndio atakuwa captain wa kwanza ya wachezaji wazao kwenda kupokea kombe mwaka 2025 la shirikisho. Mimi hilo ninalo na hii hifadhi. Lakini niseme tu kitu kimoja kwamba wana Simba ni ndio wenye passion ya kuingia mpirani. Hii ndio fasi yetu. Unanielewa? Bado tunayo certificate ya mashabiki bora barani Afrika. Bado ambao sisi tuna certificate ya kuwa mashabiki wenye mvuto zaidi barani Afrika. Ndio tunamiliki, tunaipenda timu ambayo ndio yenye mvuto zaidi ndani ya bara la Afrika katika mashindano ya shirikisho.
Yaani mashabiki wenye mvuto wanatokea Simba.
Wanatokea Simba ndani ya Afrika.
Kwa takwimu zisizo rasmi.
Nani mwenye certificate?
Ile ni mashabiki bora.
Sawa.
Wa African Football League.
Ndo hadhi yetu sisi. Inakuwaje mpaka sasa hivi wewe huna tiketi, huna jezi? Sunderland the only one. Mwanachama mwenzetu, shabiki mwenzetu yupo kwa ajili, yani Sunderland the only yupo kwa ajili ya wana Simba tu, kuhakikisha kwamba wanapendeza, wanavaa jezi iliyo bora na jezi zipo Tanzania nzima. Leo vipi wanatembea mpaka sasa hivi wewe huna jezi, unategemea bado kesho kutwa na 27?
Ukitoka kwenye jezi MZEE Masatu, kuna mchezo husika wenyewe sasa. Tujikite hapo walau tutazamie kwa jinsi ambavyo mnyama Simba Sports amepata mechi ya hivi karibuni kabla ya kufikia mchezo wa tarehe 27. Unavyohesabu ni siku mbili kutoka hivi sasa.
Kuufikia mchezo husika, mchezo wenyewe ambao Simba katika ardhi ya nyumbani anahitaji kuzipata alama tatu kutoka kwa mpinzani wake.
Jafet, ndio maana nazungumza na utanielewa. Ni dhambi kutokwenda kuiona mechi hiyo wakati huo Simba atakuwa tayari ana pointi 3 kutoka kwa Bravo, wewe unashangilia na shati la nyumbani. Mimi nazungumza kwa sababu nina uhakika kwamba Simba ya mwaka huu ni bora zaidi kuliko Simba ambayo tumewahi kuziona hapo nyuma. Leo Simba ilikuwa pot 1 katika kupanga katika makundi. Unapokuwa pot 1 timu 4 zinakuwa tayari shirikisho lilishawamilikisha nyinyi ni mabingwa. Sio, unaelewa? Wengine watakuwa ni TNTN, wengine wanafuata. Simba katika ligi ya NBC, Simba anaongoza ligi mpaka sasa hivi, bado huku kaonyesha ubora. Kwa hiyo ni kwamba anatuita wana Simba, Simba Sports Club tarehe 27 tukampe support yake, atupe pointi 3. Mwalimu kashafanya maandalizi yake, Genius David Fadlu, captain kashatueleza kwamba wako sawa sawa, majeruhi yameshapungua, watu wote walikuwa majeruhi wako sawa sawa, Kagoma na mwenzake Hamza wako sawa sawa, wameshaungana wenzao. Kilichobaki ni sisi mashabiki. Upande wa Genius David Fadlu kashamaliza, uongozi wa klabu ya Simba umeshamaliza. Kilichobaki ni sisi mashabiki kwenda tarehe 27 kujaza uwanja tuone burudani. Kama tumepata burudani siku ya Tripoli ya Libya, ikiwa timu bado haiko sawa sawa, leo Simba iko sawa sawa, unakaaje nyumbani? Unakaaje nyumbani?
Ni mfupa rahisi kuupita hapa kwenda kwenye hatua nyingine.
Blaza, niwahakikishe wana Simba safari hii tunayo timu ya kujivunia. Tuna vijana wadogo wameshaimarika, watatupa starehe sana tarehe 27. Kwanza mashindano makubwa kwanza nyumbani. Huko ugenini TNTN. Cha kwanza Cha kwanza ni nyumbani.
nyumbani.
Mpira wote duniani ndivyo unaochezwa. Kwanza nyumbani, kinachobaki kwenda kufanya TNTN. Nafikiri tuko sawa sawa.
Za hapa uhakika kuzichukua.
Muhimu sana brother. Ule kama uji na mgonjwa lazima zipatikane, kwa sababu hakuna namna yoyote, hakuna excuse aina yoyote. Sisi lazima tuongoze kundi letu. Haiwezekani shirikisho limekupa kipaumbele pot 1 alafu ukawe nyuma ya ile kundi.
Kwa wale wote ambao mpo nao kwenye ile kundi, hauna unayemhofia hata mmoja.
Mimi sio mtu yote, wao ndio wananihofia mimi. Na mimi kwa sababu wananihofia, natakiwa niwe tahadhari kubwa kuhakikisha kwamba ile kundi mimi naliongoza. Na hili jambo linawezekana. Watu wa timu za Angola nazijua vizuri, wala hazinitishi. Nishakutana timu moja ngumu sana barani Afrika inaitwa Atletico Afrika ya Angola. Ya Angola ile ilisumbua sana katika bara la Afrika. Anatoka Kenya kushinda 93, anakuja Dar es Salaam, anakuja kuchezea goli 3. Na kwenda kwake na kwenda kusimama na kwenda kusuluhu. Kwa hiyo mimi Angola kwa wastani ninawamudu. Na timu iko sawa sawa, tuko vizuri. Wana Simba tujaa Benjamin Mkapa tukafanya yetu.
Ahmed Ali, afisa habari na mawasiliano upande wa Simba Sports, jana ameanza zile hamasa na kubwa hasa ni kuwaita wana Simba kama ambavyo umezungumza, kwa namna mwamba anavyopambana na anaipambania Simba kama ambavyo ninyi mmekuwa mkipambania nembo ya Simba. Una matumai yoyote ya uwanja kujaa kweli full house?
Kwanza nimshukuru Ahmed Ally, nimshukuru Ahmed Ally na nimpongeze na nimpe pole pia kwamba ana mapenzi makubwa na klabu ya Simba, anajaribu kujitolea muda wote. Katoka safari ngumu ya Mwanza, amefikia jana tena juzi amefika, hajapumzika, hajalala. Jana kaliamsha Gongo la Mboto huko kutengeneza kampeni. Bahati nzuri passion ya kuingia mpirani katika Tanzania hii ni Simba Sports Club. Nina imani kwa sababu hatujawahi kucheza, hatuanzi. Tulishawahi kucheza mechi na Al Ahly siku za kazi, tukaanza kucheza mechi moja tena katikati hapa tena usiku siku za kazi. Leo tunakwenda kucheza tena hii sio, tuko katika mapumziko kwamba tunawahi asubuhi kupiga kula, unarudi nyumbani unagonga chai, unaenda uwanjani. Mwenye kusubiri matokeo ni mgombea. Yaani sisi wajibu wetu ni kuwahi mapema kwenda kupiga kula na kumwacha mgombea anasubiri matokeo yake. Sisi wakati tuko Benjamin William Mkapa. Nina imani uwanja utajaa. Passion ya kuingia ndio wana Simba.
Ukiachilia mbali mchezo wako tarehe 27, upo ambao unafungua uwanja wa Benjamin Mkapa ambao ni wa Young Africans kwa Al Hilal Omdurman. Natamani nipate tathmini yako tu, siku ni kesho, majira ni saa 10, pengine labda ukajisogeza uwanja wa Benjamin Mkapa.
Wale watoto wa mama tunawajua jinsi walivyo.
Al Hilal.
Al Hilal ni timu bora. Al Hilal iko timu bora na namwamini wana mwalimu mzoefu, wana tajiri mzoefu, ni watu ambao wanaujua mpira wa Afrika, wanaweza kuleta ushindani mkubwa. Naombea dua washinde, naombea dua Al Hilal washinde kwa sababu wamo kwenye klabu bingwa barani Afrika. Mungu ajalie kila afya njema na nguvu za kuweza kuifunga Yanga.
Yaani Al Hilal ndio unaombea dua.
Al Hilal naombea dua waifunge Yanga.
Kaka, huku si kimataifa mnakuwa
Timu ya taifa ndio inawakilisha Tanzania nzima. Huku tumekuwa kwenye vilabu, kila mtu vilabu, maana kila mtu na watu wake. Kwa hiyo wana Yanga wataombea timu yao, Simba sisi tunaombea timu yetu.
Lakini bendera inayopeperushwa si ya Tanzania?
Ipi?
Bendera inayopeperushwa kimataifa.
Sasa mimi nimefanya jambo baya. Hiyo wimbo wetu wa taifa unasemaje?
Mungu ibariki Tanzania, Afrika pia.
Anza vizuri. Mbona unapotosha?
Au unataka useme?
Anza vizuri.
Mungu ibariki Afrika.
Al Hilal yuko wapi?
Yupo Afrika.
Ni dua. Mimi nawaombea Kama wimbo wetu wa taifa tunaweza kuiombea Afrika, mimi nakosa gani kuombea wa Sudani wakati wako ndani ya Afrika?
Unaibariki Afrika. Kwa unaanza na wa Sudani.
Wa Sudani.
Alafu ndo wanafuata Young Africa.
Kwa sababu Sudani mimi bahati nzuri na wajua vizuri tangu miaka iliyopita. Tumecheza nao mpira miaka mingi sana sana sana. Kwa hiyo ni kwa kadri itakavyowezekana.
Nasikia mpaka hifadhi mmewapa wale.
Hatujaanza sisi, inawezekana watu watakuwa hawajui. Kuna timu moja inaitwa Ferroviario ya Msumbiji ilikuja ilikaa Jangwani, tukacheza nao sisi. Kwa vitu hivyo kama sisi tumeamua kukaa nao, hatuanzi, tutakuwa tunaiga kutoka kwa wenzetu. Kwa sababu kuna timu ilishakaa Jangwani, Ferroviario ya Msumbiji na jezi wakaprinti wao, unanielewa? Ni jambo jema kama unamhifadhi mtu kwa ajili ya kucheza mpira, kuna jambo gani? Kwa sisi hatuanzi. Tutakuwa tunajaribu labda kufanya tu kama formality.
Wamejitahidi sana kuwatafuta wako wapi, mpaka wanauliza hivi wako wapi? Uwanja wanaotumia ni uwanja upi? Kumbe ni Bunju bwana.
Sasa sisi Simba, kwa Simba ana uwanja, ana viwanja viwili vya mazoezi.
Nyasi bandia.
Nyasi bandia na nyasi original. Viwanja vikubwa vya FIFA sisi tunavyo. Sasa kama yeye watakuwa watakaa wapi wakati hata uwanja wa kufanya mazoezi hawana? Wao wenyewe wanakwenda kutafuta uwanja wa mazoezi. Sasa atampata mgeni wa kuweza kumhifadhi nani?
Wamewatafuta sana hawajawapata.
Wanawatafuta kwa sababu gani? Wao si watakuwa wasubiri tarehe kesho uwanjani, wanawatafuta kwa kazi gani?
Ali Shabani Kamwe amesema bana tumewatafuta vijana.
Anawatafuta wa nini? Wakati sisi tutakuwa tukawaona tarehe 26 uwanjani, anawatafuta wa nini?
Siko ubaya ubwela.
Ubaya ubwela wanao wale?
Sawa na ukosaje ubaya ubwela?
Hawana ubaya ubwela jumulisha na kurujuani.
Unapata nini?
Yanga kafa. Yanga kafa. Yanga kafa.
Hiyo tarehe 26 kesho.
Mimi mpira huo nitakwenda kuangalia mapema sana kwa sababu kwanza moja, hakuna kitu ambacho kiko kwenye moyo wangu ambao unaosema kwamba Yanga anafungwa. Mechi ndio napenda sana kuiangalia.
Na ndio mechi ambazo
na moyo ukiniambia Yanga anashinda mechi usiangalie. Hakuna kitendo kinaniumiza katika maisha yangu kuona macho yangu hivi Yanga anashinda kwenye macho yangu. Naumia, naumia sana mimi.
Naumia mno.
Sana. Mimi naumia mno.
Yanga ikishinda.
Naumia sana.
Hata huko klabu bingwa.
Yanga hata angecheza na nyoka tu akabahatika akamkanyaga nyoka, mimi naweza kumtibia huyo nyoka apone.
Ndio ulikofikia mzee Masatu.
Wale Waswahili.
Na Solo anakuangalia.
Wale Waswahili wale.
Na wewe pia Mswahili.
Tunatofautiana sasa.
Kwenye Uswahili.
Kuna Uswahili unatofautiana. Jafeti, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wana Simba tujalie afya njema, tukate tiketi kwa wingi, tukaangalie timu bora kabisa. Mwaka Mungu vilio vyetu tulivyolia miaka mitatu iliyopita basi imeshaisha. Tupo kwa ajili ya kusapoti timu yetu na vijana wako sawa sawa. Timu inaundwa na mataifa 9. Kuna kitu wanacho watatupa. Watatupa mwaka, kuna kitu watatupa.
Young Africans.
Mimi sizungumzia Simba blaza.
Nikajua kuna kitu watawapa.
Yanga na Soro na Juma yupo ndio timu yao watazungumzia. Mimi nazungumzia timu isiyokuwa ya kwangu. Mimi siwezi kuombea dua wale.
Hauwezi kabisa.
Siwezi.
Mimi Yanga nawachukia, nawapenda. Kama ningetoka kupata nafasi ya rafiki yangu au ya mama, mimi cha kwanza kabla ya kuwapa Yanga naifuta. Kama wataki wa Tanzania naacha. Taacha urais, nitaacha waziri mkuu.
Na ndio maana ujawa sasa
Na Mungu anajua kwamba huyu nikimpa, kwa sababu nitabadilisha hata kwenye taarifa za serikali unaulizwa wewe timu gani.
itakuwa matatizo kwa
Hii swala dini tunataka kwa naulizwa wewe timu gani?
sasa huo si utakuwa ubaguzi.
Sina watafuta. Nitawapataje?
Sasa unashindana na nani ukimkosa Young Africans?
Nitawapata hapa. Nani?
Wewe.
Kwani mimi mbona juzi nimeshindana Pamba na nimecheza mpira mzuri tu.
Lakini Young Africans unajua unawachukia kwa sababu wamekufunga mara 4.
Hamna tatizo. Hakuna. Na ndio maana Kenya walifanya jambo zuri sana kuzua timu kubwa zilizokuwepo, alafu zikapanda zikaja tofauti na zile iliyopanda elfu Leopard ipo. Na hizo wangeziondoa angerudi Simba peke yake.
Maliza na wana Simba, kesho ni Young Africans, kesho kutwa ni Simba Sports.
Niwaite wana Simba tarehe 27, niwahimize kwenye jambo muhimu kabisa la kitaifa. Wana Simba wote Tanzania nzima tuamke mapema alfajiri, tuwe wa kwanza kupiga kura. Tukishapiga kura tutakuwa tumeshatimiza haki yetu, tunaondoka. Anayetaka kusubiria matokeo ni wagombea. Sisi wakati wote tuko Benjamin William Mkapa, tunaselebuka, tunakuja kupata matokeo baada ya mpira kuisha. Lakini cha kwanza tuwahi alfajiri kwenda kupiga kura. Cha kwanza kabisa kabla ya kufanya chochote kita 27 Jumatano, ukiamka asubuhi unakwenda unapiga kura, unarudi unagonga chai, unatafuta gari yako, unawahi Benjamin William Mkapa. Ni siku yetu wana Simba, siku ya starehe, siku ya kuona jeshi letu liko sawa sawa.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Tuko pamoja ndugu yangu.